Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Washauri wa ikulu ya White House Marekani wanatetea hatua ya Trump ya kumfuta kazi mkuu wa data za kazi. Maafisa utawala wa Trump wanahoji data huku kukiwa na shutuma za kufutwa kazi kwa mkuu wa ofisi ya takwimu za kazi ikulu. White House imetetea hatua ya Rais Donald Trump ya kumfuta kazi afisa wa ngazi ya juu aliyehusika na kukusanya takwimu za ajira baada ya kufukuzwa kwake kuibua wasiwasi kuhusu uaminifu wa baadaye wa data muhimu za kiuchumi. Trump alimfukuza kazi Erika McEntarfer, mkurugenzi wa ofisi ya takwimu za kazi BLS, siku ya Ijumaa, akidai bila ushahidi kwamba ripoti ya hivi karibuni ya kazi ilikuwa ni ya uongo ili kumfanya yeye aonekane mbaya. Siku ya Jumapili, Kevin Hassett, mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Uchumi la White House, alikanusha kwamba Trump alikuwa amempiga mjumbe huyo na kutilia shaka usahihi wa takwimu zinazoonyesha uajiri dhaifu zaidi kuliko ilivyoripotiwa hapo awali. Taarifa hii imenikumbusha ikanifanya nikumbuke kuna moja ya nchi fulani mashariki mwa Afrika ilikuwa na kiongozi wa namna hiyo ambaye alikuwa anapingana na takwimu ambazo umeziteua, yani mashirika ya kwako mwenyewe na umeyateua mwenyewe na umeteua wakuu wa mashirika au taasisi ndio amewateua, lakini alikuwa anapingana nao wanapotoa. Kwa hiyo wale viongozi wakafahamu jinsi ya kucheza naye, yani kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatamani kitu fulani, basi wakawa wanapika tu takwimu, wanapika taarifa zote, taarifa za bwana mkubwa awe anazipenda, yani vile zije anavyozipenda, na ikawa hivyo. Trump nimeona huu ugonjwa anao. Mwezi wa sita, mwezi wa tano, wakati wanaelekea kwenye mazungumzo ya tano na Iran, kabla ya yale mazungumzo, mkuu wa shirika la jasusi la taifa la Marekani Tulsi Gabbard alitoa taarifa akisema kuwa kwa uchunguzi uliofanywa na shirika lake uligundua kuwa Irani walikuwa wako mbali na kutengeneza nyuklia, hawakuwa wanaelekea kwenye swala la nyuklia. Trump alipozungumza na vyombo vya habari, mmoja wa wanahabari akamwambia kuwa alisema kuhusu Irani kutengeneza nyuklia, lakini mwanahabari mmoja akamwambia, mbona mkuu wako wa shirika na taarifa iliyotolewa na shirika la ndani la ujasusi linathibitisha kuwa Irani hatengenezi nyuklia? Akauliza nani aliyetoa taarifa? Akasema mkuu wako wa shirika Tulsi Gabbard. Akasema hapana, amesema uongo. Siku, yani saa 48 mbele au saa 24 mbele, Tulsi Gabbard akarekebisha taarifa yake, akaileta vile Trump anaitaka iwe taarifa, vile Trump anaitaka iwe kuwa, akasema ya kulikuwa kuna mwelekeo wa Irani kutengeneza nyuklia. Baadaye tukaona Israeli na Marekani wakishambulia Iran. Hiyo ilikuwa hivyo. Mkuu wa shirika la data wiki jana, mwisho wa wiki iliyopita, alitoa takwimu za kuonyesha kuwa taarifa ambazo zinachapishwa au taarifa zinazozungumzwa kuhusu ajira mpya, yani kuongezeka kwa kazi mpya ndani ya Marekani, hazikuwa halisi, na akatoa takwimu zake kuwa kwa mujibu wa chanzo chetu sisi ndio wenye hiyo kazi, tumeshafanya uchunguzi, takwimu zetu zinaonyesha ni kuwa taarifa hizo ni za uongo, sio za ukweli. Taarifa hizo sio za ukweli, taarifa halisi ni hiza hapa. Trump kamfaya, kamfukuza kazi na atateua mwingine, anasema. Sasa angalia ulimwengu ulivyogeuka. Mara kadhaa nimekuwa nikisema kuwa kuna kitu ambacho kuwa wajibu, wanasema wajibu wa viongozi duniani umeondoka. Yani Ukitazama historia, ukichukua mfano viongozi, mfano Afrika tuchukua viongozi waliokuwa madarakani labda miaka ya 60, 70, 80, wengi walikuwa wanawajibika kwenye majukumu yao, yani wajibu, yani anawajibika. Hata wakati mwingine makosa yanafanyika kupitia tu kitengo anachokiongoza na sio yeye aliyefanya, lakini yeye anawajibika mzima mzima kuwa mimi nawajibika. Lakini kwa miaka ya karibuni uwajibikaji si kwetu tu umeondoka, lakini hata huko kwenye ulimwengu ambao tumekuwa tukiuzungumza na wenyewe hauna wajibu tena, hawawajibiki, isipokuwa wamekuwa wakijali nafasi zao kuwa nafasi yangu itakuwaje, mimi siwezi kuondoka kwenye nafasi. Kwa hiyo imekuwa ule wajibu ule haupo tena. Kila mtu anaamua tu kuwa nafasi yangu maana ni muhimu kuliko chochote. Sasa chukulia taarifa ya huyu mwanamama huyu Tulsi Gabbard. Trump kaongea kinyume kabisa na wewe na taasisi yako, jinsi mlichokiona, jinsi uchunguzi wenu ulivyoona, lakini kwa sababu ya rabi nafsi kabaki na cheo chake, akaamua kusema mimi niko hivyo, yani siwezi kubadili, yani siwezi kusema kile tofauti na rais, kwa sababu nataka nibaki madarakani. Nikisema hivyo huyu ana nafasi atanifukuza kazi. Hili niliwaambia, nililiona wakati ule Matthew Alan Miller, mnamkumbuka, aliyekuwa msemaji wa White House, nadhani kipindi kile alikuwa ni msemaji alikuwa ni msemaji wa White House wakati wa serikali, so, spokesperson for United States Department of State, alikuwa msemaji wa Marekani kwenye serikali ya Biden. Mnakumbuka alikuwa akiulizwa kuhusu kile kinachoendelea Israel, anasema hamna, kuna genocide, hakuna, hamna kabisa sisi. Lakini alivyotoka madarakani anakuja anathibitisha, anasema kile kinachofanyika kule ni uhalifu na ni genocide. Sasa alikuwa kwenye nafasi kaona, hakuwajibika. Kwa hiyo naweza kuambia kuwa uwajibikaji umepotea kwa sababu kumekuwa na viongozi wasiotaka kukosolewa, viongozi wanaotaka kile, yani taasisi zote, yani Trump ni one man show, unajua yeye ndio anaripoti mazungumzo aliyomtuma Steve Witkoff kule, yeye ndio ana posti kwenye mtandao wake, yeye ndio anazungumza kuhusu yanayoendelea kule, wakati kuna wasimamizi Qatar na Misri ambao wanatakiwa watoe taarifa, yeye ndio anatoa taarifa. Lakini yeye ndio kila kitu anakiripoti yeye, tena kupitia kwenye mtandao wake binafsi, hata sio official, yani kusema labda kupitia mtandao labda wa Ikulu, kupitia no, kwenye mtandao wake, akaunti yake binafsi ndio inaoposti hivi vitu. Sasa nimeliona hili nikaanza kutabasamu tu, nikasema kuna watu huwa wanasema wenzetu wenzetu wenzetu, hawa ndio wenzetu ambao wamepiga hatua, wenzetu waliofanya, wenzetu hawa ndio wenzetu ambao huwa tunajionyesha mfano kuwa hawa ndio watu wa kuwaiga, kwa mfano kuwa wamekwenda vizuri, lakini hawa wamekuwa sijui nini niseme, Hakuna mfano tena wa kusema huu ni mfano ambao tunaweza tukaongoza. Sasa rais wa Marekani, hii taarifa imeandikwa na vyombo vya habari kadhaa, inasema hivi: Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa anaongea na vyombo vya habari Jumatatu, anasema ataongeza ushuru kwa India kwa ununuzi wake wa mafuta ya Urusi. Nililizungumza kiasi hili kuanzia wiki jana. Nadhani sasa hivi hasira za Marekani zimegeukia India, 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 India. India hainunui tu kiasi kikubwa cha mafuta ya Urusi, lakini kwa kiasi kikubwa mafuta yaliyonunuliwa wanayauza kwenye soko la open kwa faida kubwa. Hawajali ni watu wangapi nchini Ukraine wanauawa na mashine ya vita ya Kirusi, Trump alisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa ukweli wa jamii, mtandao wake nakwambia Truth Social, ni wa kwake huo, ndio anakozungumzia.
Rahby Digital, haki na ukweli.